Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na Maulid Kitenge.
Yep.
Mama Dangote bwana naye ameweza kuguswa sana na kitendo cha Maulid Kitenge kutoka au kuondoka pale Wasafi na kurudi EFM.
Okay. Sawa.
Na tunafahamu mmiliki pia wa ile Wasafi kutokana na nini ile nini ile nani nini ile yale makaratasi yaliyovuja yale dokumenti za wamiliki ni Diamond pamoja na
Taarifa zile. Documents zile ambazo wamiliki wa wenye hisa Masandra
Bi Sandra mwenyewe Mama Dangote.
ambao ni Mama Dangote
Sasa ameweza kuguswa bwana kama boss, mfanyakazi wake kuondoka.
kama mfanyakazi wake. Yep.
So ameweza kuandika huu ujumbe kwamba kwa dhati kabisa tunatoa shukrani za dhati kwa mchango wako mkubwa katika taasisi yetu ya Wasafi Media. Kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia media changa mpaka leo imekuwa media nambari 1 nchini. Mbali na ushiriki wako kwenye media, umetufundisha mengi na kutuonesha njia nzuri zaidi ili kutimiza malengo ya Wasafi kuwa chombo kikubwa cha habari hapa Afrika na kulipa heshima taifa letu. Maulid Kitenge, kocha mchezaji, kwa heri, asante, tunashukuru. Mama naye asivi amekopi kwa Diamond kidogo alafu akaongeza na yake.
Ongeza na vya kwake nini? Kocha mchezaji tunashukuru sana kwa sababu inaonekana yani umetoka, tuseme kwamba ametoka kwa amani, ametoka bila ugomvi, ametoka yani anarudi tena kwa sababu unaona umempa heshima yake.
Yeah. Kesho tusishangae karudi tena.
Unajua zile kikubwa ni kwamba nimetoka nimeona Mama Dangote aniposti, Diamond ameniposti, Wasafi wenyewe wameniposti. Kwa umempa heshima yake kwa kitu ambacho tumekifanya na wanamshukuru sana na sifa kwamba umetoa media tukiwa bado wachanga mpaka sisi tumefikia sehemu tupo juu, tunasikika Afrika, Tanzania nzima. Sasa hivi Diamond anakuambia kwamba ndio namba moja. Nimeona kina watu wanamkosoa Diamond, acha uongo kusema namba moja wewe, wakati kuna Azam, kuna nini nini, eti Azam TV unaitoa kabisa, unasema wewe ndio namba moja kweli, Wasafi FM, Wasafi TV kweli. Lakini ndio hivyo, yeye Diamond anajua kwa nini anasema ni namba moja. Wewe tunaweza kuwa sisi tunaangalia hivi, kumbe kuna kipindi kile alitoa zile takwimu wanavyoongoza Dar es Salaam mara wapi, anasikilizwa kwa asilimia kadhaa, akawa anaongoza kweli, of course kwa mikoa ambayo Wasafi kumeshawaka. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kweli anaongoza, simbishie, yeye anajua details zote, ana data kamili.
Amna sometimes because proud mwanangu kupandisha chombo.
Kwamba sisi ndo namba moja. Lakini inaweza kuwa ni kweli namba moja, inawezekana. Lakini japokuwa kuna mikoa mingine hajafika, lakini anaonekana kwa mikoa alizofika anafanya vizuri.
Sasa kwamba jamani, anayejua Maulidi alipo atujuze, maana hata Instagram hayupo jamani, sijui yuko wapi. Kwa sasa kwamba ukipata taarifa zake nijuze pia. Umegeza tuvuruga sana wenzake. Kwa sasa kwamba na kama karudi tena EFM, mimi sisikilizi tena michezo, maana wanatuvuruga vichwa. Kwa sasa kwamba ila Watanzania sisi ni wambea jamani. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema mpeni gari bado yeye tu, alafu mimi.
Waombe gari la kutumia.
Kwa sasa kwamba magazeti itakuwaje sasa jamani? Kwa sasa kwamba anasema kocha mchezaji wanasema kwamba wanafiki nyie, akaunti yake ya Insta iko wapi?
Bana account ya Insta. Kwa sababu hata ukimsearch of course unapata tu, utampata Maulid Kitenge ambaye wengi wao ana followers 4000, 5000, 6000, 3000. Kwa hiyo followers ni wachache sana. Sasa sijui ni nini.
Kwa sasa kwamba we mama upitwi na jambo. Du, pumzika bwana.
Bosi kama bosi, sasa bosi tena pumzike iweje?
Sasa bosi, unaweza kumklomia bosi?
Bosi yeye yuko mle anafanya kazi, yani manake mfanyakazi wake kaondoka, lazima atoe neno, aongee. Kwa hiyo
Ndio maana hata nani wanakuambia Mama Dangote waga ni manager kivuli
yep, kwenye WCB.
wa WCB Wasafi.
Okay, sawa sawa. Kweli. Kwa maana yake yeye yupo, wewe utamchukulia usimchukulie poa Mama Dangote, yeye kila kazi, kila engo yupo, yuko vizuri. Kwa hiyo msiseme sana si nini kila mama upitwi huachi si nini nini, hapana. Yeye kwa wakati wake, kwa uwezo wake aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, naye pia ni boss. Kwa hiyo inabidi mheshimu bana, mheshimu bosi. Mheshimu bosi.
Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sema anakwenda wapi, sio kwa heri kwa heri tu, sema anakwenda wapi.
Yani Instagram wengine wanalazimisha sana.
Unapangiwa vitu.
Alafu yani hata ukiandika kitu yani wanakucontrol. Ndio wanasema mastaa wanaishi kwa shida.
Fanya hiki sana. Lakini ndio hivyo nakwambia kila kitu lazima ukigharamie. Ustaa ndio hivyo, adhabu yake ndio na hasara.
Ustaa una faida na hasara zake.
Hasara zake ndio kama hizo, unapangiwa cha kufanya, posti hiki, usiposti hiki.
Lakini huenda faida zake ni nyingi sana eti.
Asante mtu unakata tamaa kabisa kwa jinsi mambo yalivyo. Sasa mtu
Unatengeneza biashara, unauza.
Sasa lakini mle kwenye biashara pia unasemwa, unajua kusemwa ni vibaya. Unajua huwezi kuwa comfortable na kazi yako kama utakuwa unaongewa sana vibaya. Kila mtu anakuongea na unajisikia. Ukiposti hata kitu fulani umeishiwa, unaposti matangazo, unajua zile. Kwa hiyo star una kazi sana, una kazi mno. Lakini ndio hivyo, unapata chochote, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa unapoingia kwenye star unakuwa unajua hicho. Mama Dangote aga wanapitiaga changamoto sana za kutukana mno. Lakini ushazoea kwa sababu ni
Yeah. Alafu na Wasafi ni moja kati ya watu ambao wanajua kujicontrol, kutopanic.
ya, na hicho kikao ndo cha kwanza kabisa walichokaa nacho, walianza wakasema issue ya kwanza ni haitakiwi tuwe tuna panic na matusi ya watu. Mtu anakutukana na unalipuka, mtu anafanya hiki na unakujibu.
Kwa sababu hata Zuchu anasema alikalishwa chini akaelekezwa.
Ya jinsi ya kuhandle hasira na matusi ya watu wa Instagram. Mtu anakutukana Zuchu wewe si nini kama mwanaume, unaona panic, mwanaume sina ni yako. Unajua zile sasa unajikuta unajiharibia mashabiki. Kuna wengine ambao unasikiliza ukishamtukana yule anasema kumbe wewe unadharau, hata kama alikuwa ni shabiki yako anasema kumbe wewe unadharau. Kwa hiyo inabidi sometimes tu wewe waache watukane kwa sababu hata kama kuchokoza, kwa sababu hata kama dhambi itakuwa kwake, wewe utakuwa salama kabisa na wala hutakuwa na tatizo lolote.
Hata kama umechokozwa wewe.
Dhambi itakuwa ni juu yake leo kutukana.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nini kimetokea bwana kwake? Wanasema kwamba anatangatanga nini huyo naye? Wanasema kwamba magazeti sasa itakuwaje? Kwa sababu kwamba lini anafanya press kama Haji Manara.
Aelezee kisa akaondoka Wasafi.
Imekuwaje mpaka kaondoka? Sasa kwamba anasemaje? Anasema Huduma Express kwa mdada toka Tabora yupo da tayari kwa kazi. Tupigie namba. Hawa si ndo alikamatwa
Bwana ni hao mawakala?
matapeli wale mawakala wa wadada.
Okay.
Matapeli kwamba wanakuwa ni wadada wa kazi, kumbe anaenda kwako kumbe ni mwizi.
Chukua udada wa kazi. Mmoja anakuibia alafu anapita hivi.
Wanakuibia, yani ni kampuni la wizi ambalo lime act kama
Okay. Lina wafanyakazi. Sasa wewe unawatoa wapi? Kwa sababu hiyo ni human trafficking, unafanya biashara ya binadamu. Sisi tunawakamata watu kama hao. Hauruhusiwi kwa sababu unaweza kutangaza nina watu ambao mimi ukitaka kufanya nao kazi unakuja kwangu. Maana yake unafanya biashara ya watu. Sasa utumwa uliishaga mwaka 1000 ngapi huko Tanzania kipindi tunapata uhuru.
yani yeye anakuwa kama dalali.
Sasa si ndo watu, dalali wa watu kwamba wewe mimi nina watu
Yaani unaona kama wewe hamna, yani kitu ambacho nakifanya yeye anakuwa na account sawa.
Okay.
Wewe una shida ya kufanya kazi, si ndivyo?
Yeah.
Wewe unamcheki bwana,
Mimi nataka mtu.
mimi niko sehemu fulani nataka kazi.
Nataka fanya. Okay.
Unaona bwana?
Kwa maana yake anaunganisha wote wote.
Alafu yule na yeye anasema bwana, anayetaka kazi anicheki. Kwa hiyo anayetaka kazi, anayetaka mfanyakazi anamcheki bwana, nataka mfanyakazi. Huyu naye anasema bwana, bwana hebu njoo sasa.
Mimi nataka kazi.
Wewe sio unataka kazi, njoo.
Kuna mtu kapatikana.
Kuna mtu kapatikana. Kwa enda pale hivi mnagawana pasenti.
Okay.
Kwenye inakuwa kama vile dalali ameenda kukuonesha chumba.
Chumba kwa mwezi wa kwanza au kama ni mwezi wa kwanza
Unalipa wote.
mshahara shilingi ngapi? 100,000. Utanipa 50,000. Maisha yanaendelea.
Basi.
Lakini sio nzuri.